Naam, habari kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa kilele wa BRICS utakaofanyika kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Oktoba mwaka wa 2024 katika mji wa Kazan. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio, Rais wa China Xi Jinping pamoja na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Jumuiya ya BRICS inayochukuliwa kama ni jukwaa la kidiplomasia ilianzishwa miaka 15 iliyopita na mataifa ya Brazil, Urusi, China pamoja na India, na sasa inaendelea kutanuka na kujumuisha mataifa kama Afrika Kusini, Misri, Ethiopia, Iran pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu. Nchi nyingine kadhaa tayari zimetangaza nia ya kujiunga na shirikisho hilo. Rais wa Brazil Lula da Silva amelazimika kuifuta safari yake ya kuelekea Urusi kushuhudia mkutano huo wa kilele wa BRICS. Daktari wa rais huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 78, Roberto Kilila, amesema kwamba rais huyo alianguka na kujeruhiwa kichwani na kusababisha kuvuja damu kidogo katika ubongo, na hivyo anatakiwa kuwa chini ya uangalizi na kuepuka kwa muda mrefu safari zisizokuwa na ulazima. Rais wa Urusi Putin amempokea rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu na kusema kwamba mahusiano kati ya mataifa hayo mawili ni sawa na ushirikiano wa kimkakati. Putin alimwalika chakula cha jioni Sheikh Mohammed bin Zayed, na wawili hao wanatarajia kuzungumza mzozo wa Mashariki ya Kati pamoja na vita vya Ukraine katika mazungumzo yao rasmi hii leo kabla ya mkutano huo. Putin amemshukuru pia Nahlan kwa juhudi za upatanishi katika kubadilishana wafungwa wa kivita na Ukraine, ambapo anasema kwamba mabadilishano ya hivi punde yalifanyika siku ya Ijumaa na kila upande uliwarejesha nyumbani wafungwa wa kivita 95. Urusi inachukulia kwa umuhimu kabisa mkubwa suala la kuitanua BRICS na kulifanya kuwa ni nguzo ya sera yake ya kigeni. Urusi inatumai BRICS itakabiliana na ushawishi wa mataifa magharibi. Hata hivyo, Marekani imetupilia mbali kabisa wazo la kwamba BRICS inaweza kuwa ni mpinzani katika siasa za kijiografia. Mazungumzo hayo ya BRICS yanatazamiwa kuanzia na kuangazia mzozo ambao unaongezeka huko Mashariki ya Kati, pia pamoja na wazo la Putin la kuanzisha mfumo wa malipo utakaoongozwa na mataifa ya BRICS ili kuleta ushindani wa mfumo wa SWIFT, ambao ni mtandao wa kimataifa wa kifedha ambao benki za Urusi zilizuiwa kuutumia mnamo mwaka wa 2022. Tukitoka huko nchini Urusi, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba hasimu mkubwa kabisa wa Erdogan, Sheikh Gulen, amefariki dunia. Vyombo kadhaa vya habari vya Uturuki vimeripoti kuwa Sheikh Gulen mwenye makazi yake nchini Marekani amefariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini. Vyombo kadhaa vya habari vya Uturuki vimeripoti kuwa mzee huyo mwenye makazi yake nchini Marekani amefariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini. Gulen alikuwa ni mhubiri ambaye serikali ya Uturuki ilimtuhumu kupanga jaribio la mapinduzi yaliyoshindikana mnamo mwaka wa 2016. Gulen alikuwa anaishi katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani tangu mwaka 1999 na alikuwa na umri wa miaka 83. Tovuti Holocaust ambayo imechapisha mahubiri ya Gulen ilisema kwamba Sheikh Gulen alifariki jioni ya jana baada ya kutibiwa ugonjwa kwa muda mrefu. Na mpenzi mtazamaji, basi tuangalie ambayo yanaendelea katika upande wetu huu wa bara la Afrika, na moja kwa moja twende pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba mapigano mapya yamezuka mashariki mwa Kongo. Mapigano yamezuka kati ya waasi wa M23 pamoja na wanamgambo ambao wanaungwa mkono na serikali ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema mapigano hayo mapya yamevunja makubaliano ya usitishwaji wa mapigano ambayo yalikuwa yamedumu kwa wiki kadhaa. Duru za eneo hilo zimeeleza kuwa alfajiri ya jana Jumapili, waasi wa M23 walipambana na wanamgambo wa Wazalendo na kujeruhi raia 14 wakiwemo vijana wawili. Usitishaji wa mapigano kati ya jeshi la DRC pamoja na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda ulianza mapema mwezi Agosti kufuatia upatanishi wa Angola. Mazungumzo ya amani kati ya Kinshasa pamoja na Kigali yalikwama, lakini duru mpya ya mazungumzo imepangwa kufanyika katika mji wa Luanda mwishoni mwa wiki ijayo.
Rwanda inadai kuwa kuwepo kwa kundi la Wahutu wenye msimamo mkali wa FDLR eneo hilo, anasema ni tishio kwa usalama wake. Tangu M23 ilipoanzisha tena mashambulizi mwishoni mwa mwaka 2021, wameteka maeneo makubwa ya eneo hilo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri mkubwa wa madini. Tutoke Kongo, mpenzi mtazamaji, tusogee paka pale Kenya ambapo tunakutana na huyu hapa makamu wa rais wa Kenya ambaye aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amesema kwamba ulinzi wake umeondolewa. Makamu wa rais wa Kenya ambaye ameondolewa madarakani Rigathi Gachagua amesema kikosi chake cha ulinzi kimeondolewa na hivyo basi Rais William Ruto atawajibika iwapo lolote litamtokea. Makamu wa rais wa Kenya aliondolewa Rigathi Gachagua amesema kikosi chake cha ulinzi kimeondolewa na hivyo basi William Ruto atawajibika iwapo lolote litatokea dhidi yake. Gachagua ambaye anapinga mashtaka dhidi yake yamechochewa kisiasa na amewaambia waandishi wa habari kwamba usalama wake upo hatarini. Msemaji wa polisi B Resila Onyango amekataa kutoa maoni yake mara moja na amesema atafanya uchunguzi kuhusu kauli ya Gachagua kuhusu ulinzi wa usalama wa kiongozi huyo. Msemaji wa Rais Ruto amewaambia waandishi wa habari kwamba watatoa maoni yao baadaye. Gachagua ametimuliwa siku ya juzi alipokuwa akiugua hospitalini. Ulinzi wa hali ya juu kabisa hupunguzwa kwa wanasiasa wakuu baada ya kuondolewa madarakani nchini Kenya. Na pale nchini Rwanda tunaambiwa nchi hiyo imesema kwamba hakuna tena maambukizi mapya ya ugonjwa wa Marburg. Waziri wa afya wa Rwanda Sabin amesema kwamba hakuna maambukizi mapya ambayo yameorodheshwa au kifo kutokana na mlipuko wa kirusi ambacho kinasababishwa na ugonjwa wa Marburg katika kipindi cha siku 6 zilizopita. Waziri wa afya wa Rwanda amesema hakuna maambukizi mapya ambayo yameorodheshwa katika kipindi cha siku 6 zilizopita. Waziri huyo amesema haya wakati alipozungumza na waandishi wa habari katika jiji la Kigali siku ya jana Jumapili, sambamba na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani la WHO Tedros Adhanom. Wanasema Tedros amesifu juhudi za Rwanda katika kukomesha mlipuko wa ugonjwa huo ambao unafanana na Ebola, lakini ametahadharisha kuwa ni muhimu kuendelea kuwa macho kwa sababu ugonjwa huo ambao unatokana na mojawapo ya virusi hatari kabisa duniani. Utambuzi wa kuwatenga watu walio hatarini na kuambukizwa ni muhimu katika kukomesha mlipuko wa homa ya virusi hivyo. Rwanda imeorodhesha jumla ya watu 1146 ambao walipata ugonjwa huo. Ni hayo tu kwa muda huu, mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.